Malizia Joshua Mutale Budo.
Joshua Mutale Budo.
Budo.
Amekukosha sana leo.
Hapana, Joshua Mutale mimi ndio role model wangu.
Mambo na
Niwe vizuri tu kabisa kwamba Joshua Mutale Budo ameingia kidogo.
ndio.
Alikuwa anawaambia sasa nimekuja upya. Yeah.
Na leo ukitizama Simba Day hii na ambazo umehudhuria, utofauti ni upi?
Sisi labda kila Simba Day Simba inabadilika. Leo Simba wametufanyia surprise kubwa. Wamemaliza kila kitu. Wamepiga mafataki, wamewasha moto, wamefanya nini? Sasa sijui wengine watafanya nini.
Wamezima mpaka taa za uwanja.
Kazi yao kukopi na watakopi mpaka ufalme wa Mungu utakapokaribia.
Kwamba leo mmemaliza idea zote
Tumemaliza kila kitu. Sisi si ndio wakubwa wa ma-event. Si, wewe leo umeona. Kwanza uwanja ni full house.
siku mbili kabla.
Kwanza nimwambie Jayrutty, heshima kwako. Watu wamepiga jezi ya mnyama hatari.
Bwana, nyekundu imevaliwa hiyo.
Yaani wamepiga nyekundu imevaliwa, blue imevaliwa, nyeupe imevaliwa. Niwaambie tu wana Simba, msimu huu ni kuendelea kula bata tu. Yaani hii ndio ubaya ubwela season 2. Msimu huu hatutomwacha mtu salama.
Bwana, wameangalia ile performance, wameiona the way Mbosso alivyoingia na wasanii wengine. Wameita tamasha leo na misukule.
Tumekuambiaje? Sisi ndio wakubwa wa event.
Ndio mmeitwa misukule.
Wao ndio wamesema. Kwa sababu hawana cha kufanya, hawana jipya, kwa hiyo lazima watafute. Unajua kuluka luka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa wanahangaika sasa hivi usiku na mchana hawajui. Na yale majezi yao sasa alivyo meusi, ukiiweka mechi usiku hapaonekani kitu muda. Hapaonekani kitu muda. Halafu angalia sasa walivyotutia aibu. Uwanja hujajaa. Leo wameambiwa jana wakachangie damu. Kweli unaenda kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia jamii, kwa ajili ya kupewa bure tiketi? Hebu tujiheshimuni basi, ifike kipindi tumia pesa yako, acha vya bure. Kitu cha bure kibaya sana katika maisha haya. Wewe kila siku mara supu, ukanywe supu, hata kutoa damu ya kuwasaidia watu ndio unaenda kutoa damu unapewa jezi. Jamani, vitu vya bure eti mpaka upewe jezi hazina thamani, kwamba ukatoe damu utapewa jezi na tiketi. Wana Simba tunajielewa, wana Simba tuna pesa. Hii mechi ya leo ninaomba kama Mwenyezi Mungu atatujalia, msimu ujao wa tamasha kama hili, kiingilio ile 100,000, alafu uone uwanja tunavyoujaa.
Saba haitoshi.
7,000 leo naona kama tumeingia bure. Yaani 7,000 leo naona kama tumeingia bure vile. Yaani naomba tu msimu ujao kima cha chini kiingilio iwe 7,000, iwe 70,000, alafu huko 100,000, 200,000 mpaka milioni, waone kama tujajaza uwanja.
Katikati bwana kwa kuna balala yule Nabi Kamara yule mchezaji mpya Nabi Kamara.
Yule na mbona mmeanza mapema jamani? Ndio kwanza jua linachomoza saizi, hata saa 2 bado. Ndio kwanza saa 12:30 yule Neo Maema yule anagonga, anagusa, anaachia pale. Mimi jamani,
Ile fullback ya Anthony Mligo huko pembeni.
hebu tuacheni basi. Mligo, mbona usemi cha sambi?
Rushine De Reuck.
Hebu taja tena.
Rushine De Reuck.
Wewe unajua. Kama ulisoma Cuba utalitaja jina hilo. Mimi mwenyewe sijui.
Wewe mwenyewe ulitaja.
Mimi mwenyewe siwezi. Mimi nitasema tu shine shin sha. Nitataja Kichina. Lu shine shin shin sha.
Baba bwana, asante sana.
MWAKITALIMA leo mmeleta staili nyingine. Watu mlivyozima taa watu wakajua. Mkizima taa watu wanajua umeme umekatika.
Umeme umekatika. Hawana, ndio maana nimekwambia wataiga mpaka watapata shida. Sisi ndio wakubwa wa maevent. Sisi kila kitu sisi tunafanya kipya. Leo tumeingia na staili mpya. Sasa niwaambie tu Simba Day ijayo tutaugeuza hapo katikati ya uwanja patakuwa bahari, wachezaji wataingia na buti.
Ogelea. Baba asante.